إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
نحمده ونصلي على رسول الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي. ربي زدني علما يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعمالا متقبلا. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما وزدني علما وزدني علما يا رب العالمين. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. آمين يا رب العالمين. اللهم سهل يا رب. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kama desturi yetu, hatuna budi ila kuregesha shukrani zetu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia uhai baada ya kutufisha. Ni wenzetu wengi waliotamani kuona siku nzuri kama hii ya leo, but subhanallah wameenda mbele ya haki. But mimi na wewe baada ya siha na afya, alhamdulillah thumma alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akatutengea hii VIP time ili tukumbushane maneno mawili matatu kwa ajili yake, alhamdulillah thumma alhamdulillah. Kwa hivyo leo tunaendelea na Suratul Maryam na inshallah biidhnillah hii itakuwa ni lesson yetu ya 13. Hii itakuwa ni lesson 13 inshallah biidhnillah. Kwa hivyo katika aya iliyopita tumemuona Maryam binti Imran anafuata maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kumwamrisha atoke kutoka synagogue na kwenda mahali mbali, ya subhanallah, mahali mbali, mahali ambapo hajui anapokwenda. Vile vile tunaona kwamba hatimaye uchungu unamshika, hatimaye uchungu unamshika na vile vile tukaona kwamba anakimbilia katika mti ama kwenye mti wa mtende ili aweze kupunguza uchungu. Ya subhanallah. Kwanza kabisa Allah subhanahu wa ta'ala hakutuelezea Maryam binti Imran alibeba mimba kwa muda gani, na kama tunavyokumbushana kwamba kama Allah subhanahu wa ta'ala hakutuelezea jambo katika Qur'an, ya subhanallah, yamaanisha kwamba halina, si muhimu. Ya subhanallah, as long as kitu muhimu ni kwamba tujue kwamba Maryam, ya subhanallah, baada ya kuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala aondoke mahali kama pale na aende mahali mbali, hatimaye uchungu wa kuzaa unamshika, hatimaye uchungu wa kuzaa unamshika. Na vile vile tukaona katika aya iliyopita kwamba Maryam anakimbilia kwenda kutegemea, ya subhanallah, kwenda kutegemea mti wa mtende ili aweze kujisaidia, ya subhanallah, ama kuweza kuuhimili uchungu wa kuzaa, ya subhanallah. Na vile vile tunaona, ya subhanallah, uchungu kama ule ukampelekea kusema kwamba natamani ingekuwa, ya subhanallah, sikupitia uchungu kama huu, ya subhanallah. Qalat ya laitani mitu kabla hadha, yani kabla uchungu kama huu. Subhanallah, uchungu wa kuzaa hakuna mtu anaweza aka explain, ya subhanallah, ni uchungu ambao hauna kifani, ni uchungu ambao subhanallah huwezi ukamwelezea.
Ya mtu akakuelewa. Ni mithili ya kwamba unachukua mifupa, ya subhanallah, mifupa yote ya mwili mzima ukawa unavunjwa kwa wakati mmoja, ya subhanallah. Kwa hivyo subhanallah, uchungu kama ule unampelekea kukimbilia kuenda kuegemea mtende, ya subhanallah, ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hakutuambia ni muda gani alibeba mimba, na vile vile akatuambia kwamba alimwamrisha Maryam kutoka synagogue na kuenda mahali mbali, ya subhanallah. Kwa hivyo alitembea kwa umbali gani hatujui, ya subhanallah. Kutembea, the only thing twafaa mimi na wewe tuchukue ibra ndani yake ni kwamba, ya subhanallah, ama tujikumbushe kwamba, ya subhanallah, mtu yoyote ambaye yuko karibu na kuzaa ama ana uchungu wa kuzaa, ya subhanallah, tujaribu kuchukua ibra hapa, tuwe tunawafanyisha mazoezi, yani mazoezi ya kutembea kama anavyosema dini yetu, ya subhanallah, ama Quran haikubakisha kitu katika mfumo wa maisha yetu, ya subhanallah, haikubakisha kitu katika mfumo wa maisha yetu, ya subhanallah. Kwa hivyo kumbuka kwamba, ya subhanallah, hakutuelezea Allah subhanahu wa ta'ala hakutuelezea, so hakuna umuhimu ndani yake, hakuna umuhimu ndani yake, ya subhanallah. Tafaa tuelewe kwamba aliamrishwa, ya subhanallah, na akatekeleza, ya akatekeleza. Vile vile tunaona Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha Maryam, ya subhanallah, binti Imran kutembea. Hapa lazima tuchukue ibra, tujaribuni sana kuwahimiza watu wetu, ya subhanallah, ama wajawazito wetu wajaribu watembee wanapokuwa na mimba ama karibu na kuzaa. Hii inasaidia katika kusukuma mtoto, ya subhanallah, hii inasaidia kusukuma mtoto kama anavyosema kwamba tusisome tu Quran tukasoma ama tukachukua hizi hadithi, ya subhanallah, tukachukulia kiurahisi kwamba ni hadithi Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea. Kwa hivyo tunachukulia kama ni hadithi, yani vitu vilivyopita ama ni hikaya ama ni vitu ambavyo havina misingi, ya subhanallah, kwa sababu si kwamba story za katika Quran ndio matukio peke yake yaliyotokea katika muda wa miaka 23, ya subhanallah, ya kuteremshwa kwa Quran. Matukio mingi yalitokea, but Allah subhanahu wa ta'ala anapotuelezea story, ya subhanallah, katika Quran, tunafaa tuchukue mafunzo ndani yake, kila kitu, ya subhanallah, kila kitu. Kwa hivyo tunaona tukitaka kupata afueni katika kuzaa, ya subhanallah, tujaribuni sana kutembea, ya subhanallah, tujaribuni sana kutembea, ya subhanallah. Mbali na hapo tunaona vile vile Maryam anakuwa peke yake, ya subhanallah, anakuwa peke yake katika hali ile, ya subhanallah, hakuna mtu wa kumliwaza, ya subhanallah, hakuna mtu wa kumpatia matumaini, ya subhanallah, hakuna mtu wa kumfundisha. Lakini tunaona kwamba Maryam, ya subhanallah, haku give up, kwa sababu mimi na wewe pindi tunapokuwa katika misukosuko ya aina yote, ya subhanallah, kitu ambacho tunafanya zaidi ni kunyosha kidole cha lawama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni rahisi, tunakuwa rahisi kulalamika, ya subhanallah, na kumuuliza maswali Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini mimi, ya subhanallah, kwa nini mimi, ama mimi nimekosea wapi? Lakini tunaona Maryam dhidi ya kwamba anakuwa katika hali ya utata wa hali hii, lakini anaona kwamba hii yote ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na anakuwa na imani kwamba hakuna shari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, anajua kwamba hakuna shari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unapopata wasaa wa kuabudu, ya subhanallah, yani unapokuwa peke yako unapata wasaa murwa wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile unapata wasaa wa kuweza kutafakari, ya subhanallah, na kupima, ya subhanallah, na kujifunza, ya subhanallah, unlike ukiwa na watu, ya subhanallah, ukiwa na watu kunaweza kupelekea kwamba usiwe na wakati wa kuweza kutafakari, ya subhanallah, matukio. Lakini sana sana ukiwa peke yako, ya subhanallah, pale unakuwa na wasaa mzuri wa kuweza kutafakari. Kwa hivyo tunamwona Maryam, ya subhanallah, anapawa instruction, anaashiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ama anaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala atoke na aende mahali mbali, na mahali kama pale tunaona kwamba ni mahali ambapo alikuwa peke yake. Ya subhanallah, peke yake. Subhanallah, mimi na wewe tunapopata majaribio, ya subhanallah, pengine moja baada lingine, ya subhanallah, tunakuwa ni wepesi wa kupanic. Ya subhanallah, tunakuwa ni wepesi wa kupanic. Okay, saa ingine unatiwa katika majaribio, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakutia katika majaribio. Kwanza kabisa tunafaa tukumbuke kwamba hatuko peponi. Ya subhanallah, tuko duniani, na duniani ni kiwanja cha majaribio. Ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala wakati mwingine anakutia katika majaribio, si kwamba anakuchukia, ya subhanallah, ama si kwamba hakuona watu wengine, anakuona wewe peke yake, ya subhanallah, ama anakudhulumu. Ya subhanallah, wakati mwingine ama wakati wote anapokutia katika mtihani wake, jambo la kwanza pengine anataka kukupandisha daraja. Ya subhanallah, anataka kukupandisha daraja. Definitely flat ama nyumba ya ghorofa ya chini, ya subhanallah, muonekano wake, mtazamo wake, ya subhanallah, manufaa yake hayauwezi ukafananisha na ghorofa ya mtu anayeishi katika ghorofa ya 10. Kwa hivyo definitely mwenye kuketi katika ghorofa ya juu zaidi anapata faida nyingi, anapata mandhari mazuri, anaweza kuvuta hewa nzuri, na apartment kama ile ama flat kama ile inaweza ikauzika, ya subhanallah, akauza kwa bei ya ghali, ya subhanallah. Kwa hivyo anapokutia katika majaribio, Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukupandisha cheo. Vile vile kuna wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala akakutia katika majaribio ili aweze kukunusuru na lile baya ambalo unalifanya, ikawa ni kama wake up call yako, ya subhanallah. Sababu sana sana unapokuwa na majaribio unakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakutia katika majaribio, anataka kukuangalia, je, ya subhanallah, una deserve kupata janna? Ya subhanallah, kwa sababu janna, vitu vya duniani macho yetu hajawahi kuona vitu ambavyo viko janna, ya subhanallah, ya masikio yetu hajawahi kusikia. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anakutia katika hali kama ile, ya subhanallah, kukuangalia, je, ya subhanallah, ama kwa sababu mimi na wewe ni binadamu na sana sana tuna hii tabia ya kuona then tukaamini, ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatu prepare psychologically kwamba yaumul qiyama kama tutakuwa tumefeli, tumefeli kwa sababu ya uzembe wangu mimi na wewe, tumefeli kwa sababu ya subhanallah kufuata matamanio ya nafsi yetu, ya subhanallah. But tukifuata maagizo, tukifuata kanuni alizoweka Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, ni a win-win, hakuna kufeli, ya subhanallah. Kwa hivyo pindi tunapopata na mtihani wa hapa na pale, tunakuwa wepesi wa kupanic, ya subhanallah, si wepesi wa kushukuru ama tukalitukulia jambo kama lile kama lilivyo, ya subhanallah. Mfano tuseme kama ni maradhi, umepata maradhi, pengine ni maradhi yaliyokomaa, ya subhanallah, ni maradhi ya siku nyingi tuseme, ya subhanallah, ama ni maradhi ambayo hayana dawa ya rahisi, ya subhanallah. Badala ya kushukuru katika hali kama ile, ya subhanallah, tunakuwa ni wepesi pengine wa kukufuru, ya subhanallah, pengine tunakuwa wepesi wa kujiletea mzongo wa mafikira, ukaleta ukajitia stress, ukafanya depression, kwa sababu subhanallah, in reality, mfano hata kama utajitia stress, mfano utapata depression, at the end of the day, mwisho wa siku ni kwamba tatizo kama lile bado unalo, ya subhanallah. Si kwamba utajiweka katika mzongo wa mafikira kwamba tatizo kama lile litakutoka. Ule ni mtihani wako. Kwa hivyo ya subhanallah, tuwe katika hali ya kwamba tunapopata mtihani, hata kama iwe ni mtihani mzito wa aina gani, tuseme alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hali, ya subhanallah, alhamdulillah. Na kama nilivyoambia last 3 weeks kwamba pindi unapokuwa katika mtihani na unapoona mtihani kama ule unakulemea, ya subhanallah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, mwambie ya Rabbi, mimi ni mja wako, mimi mja wako na mimi mja wako dhaifu. Kweli umenitia katika mtihani huu kwamba unajua kwamba mimi naweza kuchukua mtihani kama huu, lakini mimi katika hisia zangu za kibinadamu ama sitoweza kusubiri ya, ama nimefeli kusubiri kuona matokeo ya subhanallah ya, kwa hivyo naona hali kama hii inanilemea, ya Rab, ya Rab, niondoshee hali kama ile ya, walakin nipatie neema ile ambayo ulikuwa unataka kunizawadia ya subhanallah. Yani unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala akuondoshee katika matatizo kama yale, lakini bado vile vile akureward ya subhanallah, akugift ile zawadi ambayo ya subhanallah alikuwa anataka kukupa ya subhanallah. Na kama ninavyosema ama tunavyokumbushana kwamba vitu vyote vya duniani hivi ni vyetu sisi, mimi na wewe ya subhanallah, ni vyetu sisi, mimi na wewe. Kwa hivyo umwombe Allah subhanahu wa ta'ala akuondoshe katika hali ile ambayo subhanallah huwezi ukaibeba wakati kama ule, na akureward ile zawadi ya subhanallah ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anataka kukuzawadia ya subhanallah. Vile vile subhanallah, mimi na wewe tunapopata majaribio moja baada ya lingine ya subhanallah, tunakuwa ni wepesi wa kukufuru ya, tunakuwa ni wepesi wa kukufuru. Tunasema hii si bure, huu ni mkono wa mtu ya subhanallah. Tumesahau kwa sababu katika moja ya imani yetu ya subhanallah, ya imani ya Muislam ni kwamba tukubali qadar ya subhanallah, kwamba zuri na baya yote ni majaribio kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hii ni fitna, ni majaribio kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baya na zuri ya subhanallah tulipokee, ya subhanallah tulipokee ya subhanallah. Kitu kama kifo, kifo si kitu kizuri. Hakuna mtu ambaye atamani mtu wake amuondokee, hata kama ni kinyanya wa miaka 110 anapokufa definitely mtu atasikia uchungu, atalia, atasema jidoh baba ya subhanallah, utalia, utamlilia. Kwa sababu nini? Kifo ni kitu ambacho si kizuri, ambacho hakizoeleki ya subhanallah. Ni kizuri kwamba kila mtu, sote ni maiti watarajiwa ya subhanallah, kila mtu ataenda kwa wakati wake. Tumekuja mmoja mmoja duniani na tamaa kuondoka, tutaondoka mmoja mmoja ya subhanallah. But subhanallah, kifo ni kitu ambacho ya subhanallah hakizoeleki ya kitu kama maradhi ni kwamba subhanallah, si kwamba ni wewe peke yako ndio umepata, pengine kuna wengine ambao washapata maradhi kama yale, lakini unapopata inaweza ikakulemea maradhi kama ile, pengine ukapata depression, ukapata mpaka ikachimbua maradhi mengine ya kufikiria, ukapata maalsa, ukapata maskari ya subhanallah. Vile vile mimi na wewe tunapopata majaribio moja baada ya nyingine ya subhanallah, tunakata tamaa, yani tunakata matumaini ya subhanallah. Unapata mtu anasema niombee ya subhanallah, kwa sababu ni kusinisahau katika dua, maki mimi naomba mpaka ninachoka ya subhanallah. Mimi na kila siku asubuhi na mchana ya subhanallah ninaomba lakini sijibiwi ya subhanallah, kwa sababu subhanallah ya tunasahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwamba niombeni nitawajibu, na sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala anaposema jambo ya subhanallah analitekeleza, si kama mimi na wewe ya subhanallah. Mimi na wewe tunapokasirika tunaweza tukavunja miadi ya subhanallah, but Allah subhanahu wa ta'ala anasema niombeni, muniombe ya subhanallah nitawapa. Na kama ninavyosema katika kupawa kuna aina tatu. Kuna kupawa ukaomba pale pale ukapawa, ya unaweza ukaomba pale pale ukapawa. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuangalia, je, we utarejesha shukrani? Na hii ni kitu kizito sana ya subhanallah, ukaomba kitu ukapawa ukasahau ya subhanallah. Vile vile ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asikupatie wakati ule, kwa sababu anajua wakati ule unaweza ukasurvive ya subhanallah, akakuwekea wakati mwingine ambapo pengine wakati kama ule ukawa ni kweli una uhitaji ya subhanallah kitu kama kile, alafu ukakipata. Ndio pale nasema sikutarajia jambo, si kwamba ukutarajia, ulikuwa ushaliomba. Kwa hivyo pale anapokucheleweshea kukupa wakati mwingine, Allah subhanahu wa ta'ala atakakuangalia, je, wewe ni mtu wa kukata tamaa ya subhanallah? Je, wewe ni mtu wa kusubiri ya subhanallah? Subhanallah. Kwa hivyo katika hali hii ya kuwekewa maombi yetu baadaye, mimi na wewe tumefeli pakubwa sana ya subhanallah. Tunakuwa ni wenye kukata tamaa ya subhanallah, tunakuwa ni wenye kukata tamaa haraka ya subhanallah. Vile vile unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala hakupatii wakati ule, ya atakupatia yaumul qiyama.
Siku nzito ya subhanallah, ambapo siku kama ile itakuwa hakuna kulipana kwa dirham wala kulipana kwa Kenya shilling ama Tanzania shillings. Tutakuwa tunalipana ya subhanallah kwa matendo yetu. Hebu imagine tuko katika hali ya fitna kubwa, mtu hawezi kufanya jambo ya subhanallah la kheri bila kupata tashwishi ama kupata yani kupata kushawishika ya subhanallah, pengine kushawishika na mtu pengine anafanya kitu ambacho unaweza ukajutia ama ukasema ile neema ambayo ulikuwa umeifanya ya subhanallah. Hebu imagine umetundiza hizi thawabu, alafu yaumul qiyama unaenda kupeana kirahisi rahisi. Hebu imagine yaumul qiyama baada ya kuwa matendo yetu yashatoka katika mizani ya subhanallah, umepimiwa matendo yako, then uambiwe Rahma, subhanallah, percentage yako mfano ni 99 ama percentage yako ni 95. Hebu imagine 5 ya subhanallah, 5 hasanat iwe ni sababu ya kunitia mimi katika moto, naudhu billahi min dhalik, iwe ni sababu ya kunitia katika moto. Then Allah subhanahu wa ta'ala but Rahma, ulikuwa una uzoefu ya subhanallah wa kuniomba, na kama ulivyokuwa ukiniomba na wajua kwamba mimi siregeshi maombi ya subhanallah ya mja anaponiomba. Kwa hivyo nilikuwekea kwa sababu nilijua katika wakati kama huu utakuwa na shida sana, na wakati kama huu utakuwa ni muhitaji ya subhanallah. Sababu yaumul qiyama katika kulipa, katika hukuk, kuna hukuk za Allah subhanahu wa ta'ala na mja wake. Hukuku ya Allah na mja wake ni zile compulsory acts, kwamba tuliamrishwa kuswali ya subhanallah, hatukuswali, kwa hivyo utakwenda kuadhibiwa. Uliamrishwa kuswali ukaswali, utapata haki yako, yani utapata reward yako ya subhanallah. Then kuna hukuki ya binadamu kwa binadamu, na hii ndo the most dangerous, yani hii ndio ambayo ni hatari zaidi ya subhanallah, kwa sababu kila mtu atataka kujikomboa, kila mtu atataka kujisalimisha nafsi yake ya subhanallah. Ya hakuna baba sahihi subhanallah, tuna mapenzi kwamba unampenda mtoto wako kupitia kiasi, lakini wakati kama ule ya subhanallah hautajali ya subhanallah, utakuwa na ile mentality kwamba umekuja duniani moja moja na sasa unataka kujisalimisha na moto ya subhanallah, unataka kujisalimisha na moto. Kwa hivyo at that time watu watakuwa wanapeana haki zao. Hebu imagine ya subhanallah, pengine unazo rewards, unazo thawabu wamlipa yule uliomdhulumu. Pengine kitu kama kalamu, unasema Rahma nipe kalamu, nikakupa ukaandikia, au sema shauri zake sasa sahau ya subhanallah, si ashasahau. Ya the fact kwamba nimesema ashasahau, hiyo ni dhulma, nimemdhulumu mtu kama yule. Kwaona ni kalamu shilingi 10 ya subhanallah, kalamu shilingi 10 nikawa namdhulumu, ukaona tu ashasahau ya subhanallah. Yaumul qiyama tutakwenda kulipana. Chumvi unayoomba kwa jirani akakupa mkebe una usiregeshe ya subhanallah, ukaomba kifumbu na usimregeshie jirani yako, ukajiona wewe ni mjanja, sasa sahau ya subhanallah. Tena pengine mtu akupatie ni kifumbu ama ni mbuzi, badala ya kuregesha ukaitia mpaka jina, akija kwamba si yako hii yangu, ukaona wewe ni mjanja kweli, duniani ni mjanja kweli, umemdhulumu mwenzako, lakini yaumul qiyama utakwenda kulipa na amali zako ulizozichuma katika dunia ya subhanallah. Kwa hivyo unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala anakuwekea katika wakati kama ule ya subhanallah. Kwa hivyo tunapopatwa na misukosuko ya hapa na pale, tusiwe ni watu wa kukufuru ya, tusiwe watu wa kukufuru ama tusiwe watu wa kukata tamaa ya subhanallah. Ya vile vile tunapopatwa mimi na wewe tunapopatwa na majaribio ya kina yote, tunaona kwamba haya ni maonevu ya subhanallah. Basi mimi kila kitu mimi ya subhanallah. Tumtie katika mizani Maryam binti Imran ya subhanallah. Jambo la kwanza, amezaliwa akiwa ni yatima, hakumuona mtu ambaye angeweza kumwita baba ya subhanallah. Kama wewe ulizaliwa na ukawa unaye mtu akumwita baba, sema alhamdulillah, alhamdulillah min fadlillah, hii ni fadla kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maryam binti Imran alizaliwa ya subhanallah, ama alipokuwa tumboni mwa mamake, babake alifariki. Kwa hivyo subhanallah, ya hakumuona babake, kwa hivyo alizaliwa katika hali ya kuwa ni yatima, na kawaida yatima katika jamii hana rights ya subhanallah. Yatima katika jamii anaonekana ni mtu duni, anaonekana ni mtu ambaye hana mwelekeo wa maisha ya mbeleni ya subhanallah. Mbali na hapo, mbali ya kwamba alizaliwa yatima ya subhanallah, tunaona kwamba mamake ya subhanallah anamtoa Maryam kama wakfu.
Ya, anamtoa Maryam kama wakfu wa kuweza kulitumikia synagogue, ya subhanallah, kulitumia synagogue. Vile vile on top of that, ya subhanallah, imagine tena the sad part ni kwamba synagogue ama wakfu walikuwa wakitolewa watoto wa kiume, kwa hivyo yeye ni mtoto wa kike anatolewa wakfu, ya subhanallah. Ya, then on top of that, ya subhanallah, Jibril anamjia anampatia habari njema kwamba atapata mimba, ya subhanallah, mimba ambayo hakuna mwanamume amemgusa, ya subhanallah. Hebu imagine shida baada ya shida. Then baada ya hapo apawa instruction na Allah subhanahu wa ta'ala, ambiwa, ya subhanallah, toka hapo ulipo, toka katika synagogue, sababu synagogue, okay, hata kama alikuwa ni mtoto yatima, hata kama alikuwa ni mwanamke peke yake, lakini alikuwa katika ulinzi na hifadhi ya Zakaria, ya subhanallah. Kwa hivyo alikuwa na pahali pa kulala na alikuwa na pahali na makulati, akawa pia ana chakula. Lakini subhanallah, tunaona Allah subhanahu wa ta'ala anamuinstruct Maryam atoke synagogue aende mahali mbali, ya subhanallah, mahali ambapo hajui anaelekea wapi, ya subhanallah, na ujauzito, ya subhanallah, ya but tunaona hakati tamaa Maryam, hakati tamaa, wala Maryam halalamiki, ya subhanallah, wala Maryam haoni kwamba ni onevu. Anajua kwamba ndani yake kuna haki, ndani yake kuna neema ndani yake, yani kuna kheri ndani yake, ya subhanallah. Kwa hivyo tunamuona Maryam binti Imran, ya subhanallah, anapokea mtihani ule ama mtihani yale, ya subhanallah, kwa moyo mkunjufu, ya kwa moyo mmoja, ya subhanallah. Ya Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya wanablukum bishari wal khair, ya subhanallah, fitna, ya subhanallah, na tutakujaribuni kwa mtihani wa shari na mtihani wa khairi. Kwa hivyo shari ni mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na khairi ya aina yoyote, ya subhanallah, si kwamba wewe ni mjanja, ya subhanallah, ama Allah subhanahu wa ta'ala akakukunjulia riski, ya subhanallah, ukaona wale walio ambao hawakukunjuliwa riski, ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi, kwa sababu hii ni moja ya misconception ambayo tulionayo mimi na wewe, ya subhanallah. Tunaona kwamba wale matajiri, ya subhanallah, wale ambao wana power, wale ambao wana cheo, ya subhanallah, wale ambao wana usemi, ya subhanallah, pia watapata the same privilege si yaumul qiyama, ya subhanallah. Mambo ya duniani ni duniani, hapa tuko katika kiwanja cha majaribio, tuko katika mtihani, ya subhanallah. Itakao determine, ya subhanallah, ni amali yetu ambayo tukaotenda. Ndio maana utaona katika Quran most of the time, subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anapotusisitiza kuswali, ya anapotusisitiza kufunga, kinachofuatia kama mtachunguza mtaona ni amali salih. Tena si Allah subhanahu wa ta'ala hasemi amal peke yake, anasema amalin salih, ya subhanallah, amali njema, amali ile ambayo unafanya na huku unafurahikia, amali ambayo unafanya na unajua kwamba utapata matunda yake, utapata malipo yake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amali ambayo unafanya hutarajii malipo, ya subhanallah, unatarajia kutoa kwa sababu unajua utakapolipwa unalipwa vitu ambavyo, ya subhanallah, huwezi ukavilinganisha, ya subhanallah, na vitu vya thamani ya duniani, ya subhanallah. Kwa hivyo ya hatuko peponi, tuko duniani kwenye kiwanda cha majaribio. Mtihani subhanallah unakupandisha daraja, mtihani vile vile ya unakukurubisha wewe kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah. Ya na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuangalia, ya subhanallah, je, unastahili pepo aliyotuandalia? Subhanallah, ukipawa starehe ya duniani maisha yako yote ukawa pengine alhamdulillah thumma alhamdulillah, alhamdulillah, tabaraka arrahman, mashallah, tabaraka arrahman, unzaliwa pengine katika family ya matajiri, ya subhanallah, hawajui njaa, ya subhanallah, hawajui shida, ya subhanallah, mali ulionayo pengine utakula wewe, watakula watoto wako, wajukuu na vitukuu, yani katika ukoo wako mzima watakula na itabakia, ya subhanallah, na itabakia ya ile utajiri wote ambao utakaokuwa nao duniani. Ukija ukioneshwa pepo, ya subhanallah, ukioneshwa pepo siku moja, ya subhanallah, utakana kwamba Hukuishi katika raha ya dunia maisha yako yote, ya subhanallah, ya maisha yako yote. Kadhalika shida ya duniani, ukaona shida, oh mimi ya subhanallah na zaliwa katika umaskini na struggle, ya subhanallah, wajuiza babangu alikuwa, babu yangu alikuwa maskini, babangu maskini pia hakuweza kujenga hata nyumba, hakuweza hata kununua gari, mimi nikazaliwa katika umaskini, ya subhanallah, sikuweza kufanya chochote, na mimi nikaolewa nikazaa watoto, watoto wakawa katika umaskini, ya subhanallah. Shida yote hii ya duniani, pengine ukawa na maradhi, ukawa yani subhanallah, yani hakuna chochote ambacho kinaenda katika mpangilio wako, ya subhanallah, ama viendi vile unavyotaka viende, ya subhanallah, ya maisha yako yote yakawa katika hali kama hii, huwezi ukafananisha na shida ya jahannam, huwezi kufananisha na moto wa jahannam. Subhanallah, moto wa chini ni mithili ya kwamba yani uchukue kama kala moto uliweke utosini, ule utungu wake ukawa unaweza kukudeusha wewe mpaka katika kucha ya kidole cha mwisho, ya subhanallah. Kwa hivyo shida ya duniani huwezi ukafananisha na shida ya jahannam, ya subhanallah. Ama ya subhanallah, ya shida yake huwezi ukafananisha. Allah subhanahu wa ta'ala anatuuliza ahasiba nnas, yani je watu wanafikiria, ahasiba nnasu, ya subhanallah, je wanadhani watu, yani watu wanadhani kwamba an yatraku, ya subhanallah, an yutraku, ya subhanallah, kwamba ya subhanallah, kwamba watawacha tarku salat, ni yule mtu ambaye anawacha swala. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza hapa swali, aya imeanza na istifham, ahasiba, je wanadhania watu, ahasiba nnasu, je wanadhania watu an yutraku, ya subhanallah, kwamba watawachwa hivi hivi, an yakulu, kwamba wanasema, ama kwamba wanasema amana, je watu watawachwa bure, yani watu hawatatoka katika mtihani kwa sababu wanasema wanaamini, ya subhanallah, wahum la yaftanun, wanadhani kwamba hawatatoka katika mtihani, ya subhanallah. Ahasiba nnasu an yutraku an yakulu amanna wa hum la yuftanun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema je, ya subhanallah, wadhani watu watawachwa kwa kuwa, yani watawachwa bure kwa kuwa wanasema yani tunaamini, nao hawatatiwa katika majaribio, ya subhanallah. Kwa sababu hii pia ni misconception ambayo mimi na wewe sana sana tunaitumia katika mazingira yetu. Unapata mtu pengine ametiwa katika mtihani na Allah subhanahu wa ta'ala, pengine mtihani mmoja na mwingine na mwingine, then utasikia mtu akasema ah, maskini apata mitihani tena, mtu kama yule ni mcha Mungu, ya ni mcha Mungu. Utasema ni mcha Mungu mtu kama yule, yuaswali, ya subhanallah, yuatoa zaka, ya subhanallah, yuafunga. Actually mimi sipendi kusema Mungu kwa sababu subhanallah, najiuliza kila siku ili jina la Mungu tutamwita Allah Mungu, ya subhanallah, sijui hata tulitoa wapi yani, ya subhanallah, imagine, ya subhanallah, ya, imagine, ya subhanallah, ya twaswali, utasikia mtu aswali, mtu kama yule yuatoa zaka, ni mkarimu, aliwahi pia kwenda haji, ya subhanallah, lakini maskini subhanallah ana matatizo kutoka hili na hili. Maana katika mentality yetu, ya subhanallah, ya tunaona kwamba yoyote ambaye subhanallah anaamini kwamba ni mcha Mungu hatatiwa, anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, hatatiwa katika majaribio, ya subhanallah. Hatuko peponi, tuko duniani. Kwa hivyo majaribio ni lazima, na majaribio ya mu'min ni majaribio mazito sana, ya subhanallah. Ndio maana kuna mitume, ya subhanallah, hakuna viumbe ambao walitiwa katika majaribio, ya subhanallah, kama mitume walivyotiwa katika majaribio. Hebu imagine, yani jiwe katika shuu ya mtume yoyote, ya subhanallah, ile madhila, ya subhanallah, ile shida, ya subhanallah, walizotiwa, ama katika ile mitihani waliotiwa, ya subhanallah, ni mitihani ambayo subhanallah mimi na wewe hatuwezi kuihimili, ni mitihani mikubwa na mitihani mizito, ya subhanallah. Kwa hivyo yoyote, si kwamba wewe ni mcha Mungu, yani wewe wamcha Allah subhanahu wa ta'ala ukaona kwamba hautatoka katika mtihani. Ya subhanallah, tunaona kwamba Maryam tena ni mtoto wa kike, ya subhanallah, ni binti mtoto wa kike tena subhanallah, ni teenager, ya subhanallah, lakini tunaona Allah subhanahu wa ta'ala anamtia katika mtihani mzito, ya subhanallah. Hebu imagine ana mimba, atawaambia vipi jamii yake? Watu watamwangalia vipi? Ya subhanallah, kuanzia mwanzo hana thamani na sasa ndo kabisa, ya subhanallah, yani kila mtu atapicha Yani ile uchafu na ubaya kwamba Maryam binti Imran alikuwa ni mtoto wa aina fulani. Ya subhanallah, mtu anaweza akala kiapo ama akasambaza ya subhanallah, ya subhanallah, usemi ya subhanallah bila ya kuwa na uhakika. Kwa hivyo hebu imagine Maryam ya anakuwa na uso gani, ama Maryam subhanallah anatiwa katika mtihani ulio mzito wa aina gani ya subhanallah ya. Kwa hivyo hatuko peponi, tuko duniani ya subhanallah. Kwa hivyo tukubali kila aina ya majaribio ya, tukubali kila aina ya majaribio, mtihani ya subhanallah. Na kama anavyosema mtihani wetu hauwezi ukatoka kwa watu wa kando, mtihani wetu utatoka kwa watu wa karibu yetu. Ni mke, mtihani wako utatoka kwa mume wako, watoto wako, ya subhanallah, in-laws wako, ya jirani yako, colleague wako, ya subhanallah. Hii ni ukumbusho wangu na wako ya subhanallah, kwa sababu sisi tunasema hivi, tasikutarajia ya subhanallah, dadangu alifanya hivyo, ama babangu, ama via yangu nilipokuwa nampenda namshiba, nafanya kama mamangu, yeye wa kunifanya hivyo, yeye ni wa kunistab nyuma ya mgongo wangu. Ya subhanallah, tunasahau kwamba yule ya subhanallah, yule ndiyo mtihani wako, mtoto wako yule mtoto, kweli wewe hauna fadhila. Hii ndio kauli ambayo ya kusikitisha ambayo mimi tunaitoa katika vinywa vyetu kwamba nimekubeba kwa tabu miezi 9 ya subhanallah, nikakulisha mpaka tunachukua sifa ya subhanallah, ukasi wa Allah subhanahu wa ta'ala, sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni Ar-Razzaq ya subhanallah. Tukaona kwamba ni sisi ndio tumetoa risk, tukamwambia yule mtoto kwamba ama tuka rub on the face kwamba nilikubeba miezi 9 nikawa nakulisha nikawa nakufanya kadha na kadha. Tunasahau yote hiyo ni risk kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya subhanallah. Tukachukua ile sifa Allah subhanahu wa ta'ala tukaivaa mimi na wewe ya subhanallah, tukasahau kwamba ule ndio mtihani wako, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mume wako kufanya jambo ya Allah subhanahu wa ta'ala hatakuuliza kwa nini ya subhanallah mume wako amekufanyia kadha wa kadha, but Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza baada ya mume wako kukuambia kadha wa kadha wa kadha, je, wewe ulifanya nini ama ulijibu nini? Kwa sababu mimi na wewe tunaweza tukajicontrol, yani sisi we can control ourselves ya subhanallah, but hatuwezi kumcontrol mtu mwingine ya tutamkumbusha mtu mwingine, tutamfundisha mtu mwingine ya subhanallah, but wewe unaweza ukajicontrol ya subhanallah. Kwa hivyo subhanallah, Maryam binti Imran uchungu unamshika ya subhanallah, na tunaona mpaka unampelekea kukimbilia kwenye mtende, yani anakwenda kwenye mtende ili kuweza kujifariji, ili kupata support katika mtende ya subhanallah. Uchungu unamzidi mpaka anasema ya ana wish ya subhanallah kwamba asingepitia hali kama ile. Si kwamba anajilani ya subhanallah, si kwamba anajilani ya ama hakubali kadari ya Allah ya subhanallah. Kwa watu ambao wamezaa ya subhanallah, kila mtu atakwambia nani, pengine subhanallah, ile mtoto wako wa kwanza, yule ndo mtoto wa kwanza, ile uchungu uliopitia, yale madhila uliopitia, mtu akikwambia inshallah Mwenyezi Mungu atajalia mtoto akifika mwaka mmoja tu apate mwenzake ya subhanallah. Mimi na sana sana tusema na koma usini, mbona wanilani ya subhanallah, ya mbona waniombea mabaya ya subhanallah. Kwa sababu nini? Kwa sababu ile uchungu na kwa sababu ile madhila tuliyopitia katika kuzaa ya subhanallah. Pengine mtu kama yule asema hivyo, baada ya mwaka miaka miwili utapata mtu kama yule anza Mbami Blues, sina mimba. Mtu kama yule ya subhanallah akawa ya akashika mimba. Kwa sababu kwa sababu ile uchungu wakati ule ya subhanallah, anasema kulingana na yale, yani ile uchungu aliopitia ya subhanallah ya. Kwa hivyo uchungu unamzidi mpaka anasema na wish ya subhanallah nisingepitia haya yote. Vile vile tunaona vipi ya subhanallah, nitawaeleza vile vile subhanallah, anasema maneno ama anatamka maneno haya kwa sababu anafikiria vipi nitawaelezea watu wangu, vipi watu wangu watanielewa, vipi ya subhanallah nitawaambia watu kwamba hakuna mwanamume amenigusa lakini nina mimba ya subhanallah. Vipi nitawaambia kaumu yangu ya subhanallah kwamba huyu mtoto ni mtoto wa kimiujiza, hakuna mwanamume amenishika lakini nina mimba ya subhanallah. Kwa hivyo yote haya anafikiria ya subhanallah, anafikiria ya fanadaha ya fanadaha ya subhanallah, fanadaha, pakatangazwa kutoka chini yake, ama akamuita kutoka chini yake. Nani akamuita?
Ya subhanallah, Jibril ya akamuita Maryam kutoka chini yake, yani kutoka sauti kutoka kwa chini. Ni Jibril yule yule kwanza anamtokea sinagogu na kumpatia habari njema kwamba ya subhanallah kwamba atazaa mtoto, ya atashika mimba na mtoto atakuwa ni mtoto mwema, ya subhanallah. Kwa hivyo anamtokea mara pili, ya subhanallah, ya anamuita fanadaha, ya subhanallah, anamuita ya subhanallah, ama anamtangazia, anamwambia nini? Ya anamwambia subhanallah, Allahu akbar, anamwambia alla tahzani, subhanallah, Allahu akbar, usihuzunike. Ya subhanallah, uko katika madeni, yale madeni ulionayo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba usihuzunike. Ya subhanallah, uko katika ugonjwa ulionao unavyonisikia, ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala na kwamba usihuzunike. Uko katika hali yoyote nzito, Allah subhanahu wa ta'ala na kwamba usihuzunike kuwa katika hali kama hii, kama hiyo ulionayo, ya subhanallah, usihuzunike. Ya subhanallah, kad ja'ala rabbuki tahtika sariya, anamwambia ya subhanallah, ya anamwambia nini? Anamwambia hakika Mola wako mlezi ya amejaalia chini yako kijito kidogo cha maji. Yani angalia chini yako kuna kijito ya kuna mto, yani kuna mto ya subhanallah wa maji, ya subhanallah, ya kad jaala rabbuki tahtika sariya, ya angalia chini yako kuna kijito cha maji, ya subhanallah, angalia chini yako kuna mtelezi wa maji. Usiwe na huzuni wala usiwe na wasiwasi, kunywa maji. Yani subhanallah, hebu imagine, hakuna wakati unaweza kuona maji matamu ya subhanallah kama pale ambapo unapokuwa na kiu. Ya subhanallah, mimi na wewe tunadharau kwamba maji tunaona tu maji, nakwenda basi nakwenda kwake, nipa maji meupe. Ya subhanallah, hatujui thamani yale maji mpaka unapokuwa na kiu. Now imagine, ya subhanallah, Maryam ametembea masamba mangapi? Ya subhanallah, ametembea. Na kumbuka kutoka ama kutembea kwa zamani si kutembea kwa sasa. Sasa alhamdulillah thumma alhamdulillah, tuna neema. Sasa nasema tasi neema tuliokuwa nayo Mombasa, ya subhanallah, ni maradhi manake. Ya subhanallah, unapata tuk-tuk, ya subhanallah, unapata mtu kutoka nyumba Kaloleni anataka kwenda Dawal Center, anataka kwenda marketi, mtu atukua tuk-tuk. Mtu atoka Kaloleni anataka kwenda Mabetari, mtu atukua tuk-tuk. Subhanallah, tunaona ni maendeleo, tunaona ni neema, lakini hii yote ni ugonjwa tunajitia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala mwambia Maryam tembea. Kwa hivyo definitely katika kutembea kuna siri. Ya subhanallah, hii ni ukumbusho wangu na wako na kwa duba 30 kilo up, ni ukumbusho wako na wangu, ya subhanallah. Kwa hivyo ndani ya kutembea kuna siri, ya subhanallah, kuna siri katika kutembea, ya subhanallah. Ya, kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia ya subhanallah, usiwe na wasiwasi, kunywa maji, ya subhanallah, kula, ya subhanallah. Jibril anajaribu kufanya nini? Anajaribu kumpumbaza, vile vile anajaribu kumpurukusha kwa sababu ya uchungu, ya subhanallah. Ndo pale unapata unapokwenda kuleba, unapokwenda kuzaa, ya subhanallah, unapokwenda kuzaa, ya unakuwa na manasi ambao wanakusaidia, wanakusemesha, ya subhanallah. Kwa nini wanakusemesha? Wanakusemesha ili kuweza kupunguza uchungu, ya ama kukupurukusha usifocus katika uchungu. Kwa hivyo Jibril, ya subhanallah, anampurukusha Maryam, anamwambia kunywa maji, yani usiwe na wasiwasi, usihuzunike, kuna maji chini yako, kunywa maji. Subhanallah, wakati mwingine unaweza kuwa na uchungu mpaka usijue la kufanya, ya subhanallah, ukawa hata hujui, yani akili yako pia haifanyi, ya subhanallah. Ya sababu hapa imetumika neno, Allah subhanahu wa ta'ala ametumia neno saria. Saria ni kijimto, yani kimto kidogo. Vile vile saria inatumika kuashiria kiongozi ama mkuu, ya subhanallah, yani mtu mkuu, yani subhanallah, mtu ambaye ana cheo, ya subhanallah. Yani anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala amekuzawadia, yani hiyo uchungu, kwa sababu subhanallah, the funny part of all, mwenye subhanallah ambao wamezaa katika normal kuzaa, ya subhanallah, si kama sisi tuzaa cesarean, lakini normal kuzaa, ya subhanallah, Uchungu ni pale placenta inatoka mtoto. Pia subhanallah, kwa neema na kudra Allah subhanahu wa ta'ala, mtoto anapotoka hakuna uchungu, kwa sababu mtoto anakuwa kama lubricate ya subhanallah. Akitoa kichwa, ya subhanallah, mwili mzima unamfuata, mabega yakitoka, make kichwa ukiona tu fumvu la kichwa, mtoto anatoka, yani anateleza kwa neema Allah subhanahu wa ta'ala. Kinachouma ya subhanallah, ama kinachokuwa na uchungu sana ni mji ya subhanallah, tunaita mji, placenta ni mji ya subhanallah ya. Kwa hivyo anamwambia Jibril anamtuliza, anamwambia yani subhanallah, uchungu huu ni uchungu kidogo ya subhanallah, usiangalie matatizo ambao uko nayo ya subhanallah, lakini angalia ile solution ama the outcome ambayo utakaopata. Unapata mtoto mtiifu, mtoto ambaye atakuwa leader, atakuwa kiongozi, mtoto ambaye subhanallah atakuwa ni mtoto bora, mtoto ambaye atakuwa ni mcha Mungu ya subhanallah, mtoto ambaye atakuheshimu ya subhanallah. Kwa hivyo tunapokuwa katika hali yoyote ngumu ya kimaisha katika mazingira yetu, tusiangalie hali kama ile peke yake tukaona tumeonewa, ya tukaona hatuna raha duniani, tukaona kwamba subhanallah hatuna thamani ya. Tusiangalie matatizo ya duniani, tuangalie pepo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuandalia. Macho yetu hajawahi kuona, masikio yetu hajawahi kusikia. Kwa hivyo Jibril anamcomfort Maryam, ya anamwambia usiangalie uchungu wa mtoto ya subhanallah, angalie ile athari ama angalie ile outcome ama angalie mwisho wake ya subhanallah, kwamba unapata mtoto ambaye atakuwa ni mtiifu ya subhanallah. Ndiyo ni uchungu usio na kifani, walakin uchungu huu ya una matunda mema ya subhanallah. Unateseka duniani, unapata shida moja baada nyingine ya subhanallah, lakini baadaye tutakuja kuona neema ya subhanallah. Subhanallah, ndio pale unapo subhanallah, maiti angefufuliwa angetaka kufanya hata kama ni sekunde moja kufanya amali njema ya subhanallah, kwa sababu anajua uzani ya subhanallah wa tendo jema ya subhanallah, anajua uzani wa tendo jema ya subhanallah. Kwa hivyo tunapokuwa katika hali yoyote ngumu, tusiangalie hali kama ile, lakini tuangalie ya subhanallah kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka kutupandisha daraja, Allah subhanahu wa ta'ala anataka kutukurubisha kwake yeye, Allah subhanahu wa ta'ala ani wake up call ya subhanallah, anataka tuzingatie ya subhanallah, ama kama ni mabaya tunafanya ili tuache ya subhanallah. Ya Jibril anaendelea anasema wahuzni ilaiki ya subhanallah, anamwambia na litikishe kwako, yani litikishe subhanallah ya wahuzi ilaiki ya subhanallah, na utikishe. Hebu imagine subhanallah, it's so sweet ya subhanallah, how event yote inayotokea. Imagine yuko katika uchungu ambao hawezi kuuhimili ya subhanallah, kwa sababu mtu ambaye ana akizaa mtoto wa kwanza ya subhanallah, kwa sababu hana experience, hajui, haelewi ya subhanallah, anakuwa katika hali ya utata, unlike yule mtu ambaye ashazaa mtoto wa pili, wa tatu, wa nne. Mtu akiwa akizaa mtoto wa pili, wa tatu, anakuwa tu yani anaelewa kila kitu, anaona tu ni normal ya subhanallah, unlike yule mtu ambaye ameshika mimba kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo imagine yeye ni mtoto wake wa kwanza, Isa ni mtoto wake wa kwanza, kwa hivyo hajui yani uchungu utaisha vipi, hajui yani hajui, hana experience ya subhanallah, hana experience dhidi ya kuzaa, yani hana experience ya kuzaa ya subhanallah. Then Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia tikisa, tikisa mtende. Mtende normally huwa ni uko firm, lakini mtende huyu Allah subhanahu wa ta'ala katika aya zilizopita ya subhanallah anatuambia mtende kama huyu ulikuwa ni jiza, yani waregarega, si firm ya subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya subhanallah kumwambia okay, ama Jibril already alikuwa yuko pale, kwa hivyo akampatia tende katika golden plate ya akamletea maji katika golden cup. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia ya subhanallah ya fanya kazi, yani subhanallah, tikisa, tikisa mti ya subhanallah, tikisa mti ya subhanallah ya tikisa, atikise nini ya bi jid'i nakhla ya subhanallah, atikise nini? Atikise hilo shina la mtende. Imagine uchungu, na Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia tikisa shina la mtende ya tusaqit alayki rutaban janiya ya subhanallah ya anamwambia utakuangushia tende nzuri zilizo mbivu Ya subhanallah, ya angetaka angempatia katika golden plates, kama vile mimi na wewe tunataka kila kitu microwave service. Ya subhanallah, tunamwomba Allah pale pale tupate, ya subhanallah, ya then tupata the best, but tunaona Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia tikisa, ya anamwambia utikise, ya subhanallah, tikisa shina, ya subhanallah, ya bijid'i nakhlati, ya subhanallah, utikise shina la mti huu, ya mtende, ya subhanallah, tusaqit alayki rutaban janiya, ya subhanallah, ili iweze kuangushia tende nzuri zilizo mbivu. Kwa hivyo ukitaka kufanikiwa huwezi ukaketi, ya ukitaka kufanikiwa ni wewe lazima ujitume, ya subhanallah, ujitume. Ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala anasema ameihalalisha biashara, ya subhanallah, akaharamisha riba, ya subhanallah. Kwa hivyo ukitaka kufanikiwa, ya subhanallah, ni wewe lazima ujitume, ya subhanallah, ujitume, ya unafanya dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sema ya Rabbi, ya nafanya jambo kadha kadha, litilie baraka, ya Rabbi nitilie ama tia baraka katika kazi ya mikono yangu, ya subhanallah. Lakini huwezi ukaketi ukatarajia, okay, weza ukaketi ukapata, ya subhanallah, lakini huwezi ukaonea uchungu ama ukapata mafanikio ndani yake, ya subhanallah. Anamwambia tende zenye mvuto, yani atakuangushia, yani wewe jitume, ya subhanallah, then Allah subhanahu wa ta'ala atakuzawadia, ya, utikise utapata tende zenye mvuto, yani tende nzuri za kuvutia, ambazo zinavutia macho, ya tende ambazo ni tamu, tende ambazo ni fresh, yani fresh dates, ya subhanallah. Imagine fresh date ukikata katika mti inatoa paka asali, yani inatoa ile maji kama asali, ya subhanallah, utamu wake, ya subhanallah. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha autikise mtende, ya subhanallah. Kawaida mtu akiwa na uchungu hupata nguvu fulani ambazo subhanallah, nguvu kama zile uwezi ndio unaomba push, ya subhanallah. Ukapata mtu kifefe anapoambiwa push, ana push, maana ana subhanallah, anakuwa na nguvu fulani ambayo subhanallah, nguvu kama ile akiwa katika normal state hana nguvu kama ile, kama nguvu ya mtu anapokuwa na uchungu. Na pale subhanallah unapokuwa na uchungu, unapokuwa na hasira, ya subhanallah, ndo tunaambiwa tujifinyilie, ya subhanallah, hasira zetu, kwa sababu unaweza ukafanya jambo ambalo utakuja ukaja ukalijutia, ama jambo ambalo ungekuwa na sober mind huwezi kufanya jambo kama lile. Kwa sababu nini? Kwa sababu mtu akiwa katika hali ya uchungu anakuwa na nguvu fulani ndani yake, ya subhanallah. Kwa hivyo dhidi ya uchungu anaambiwa atikise, na baadaye subhanallah, yani atikise mti kama ule, ya subhanallah, na baadaye ya inshallah biidhnillah next week ama kesho tutaangalia, je, baada ya kutingisha, ya subhanallah, mtende kama ule, je aliweza kufaulu kupata tende? Ya subhanallah, hakuna, ya subhanallah, ya subhanallah, hakuambiwa okay, Jibril yuko pale, ama mimi na wewe tukiwa katika hali kama ile, pengine kuna kama mfano ni kuzaa, kuna manasi kwamba mom, how can I help you? Kama ni assistant pengine atakushika mkono, atakupapasa mkono, atakufinya finya mkono, atakumassage miguu, ya subhanallah, ya hakuna kama hivyo, anaambiwa fanya, ya subhanallah. Ndio pale, ya subhanallah, unaposoma jambo kuna aina mbili ya kusoma. Kuna ile ukasoma ukawa subhanallah unakuwa spoon fed, ya subhanallah, yani kila kitu unapewa, ya subhanallah. Na kuna ile unasoma unaambiwa hivi ndo mipaka yako, kwa hivyo tafakari, ya subhanallah, ujue zuri na baya, ya subhanallah. Kwa hivyo definitely mwenye kufaulu zaidi ni yule ambaye anawachiwa responsibility, ya ama yule ambaye anaaminiwa, ya subhanallah, kutafuta suluhisho, ya subhanallah. Kwa hivyo hapa lazima tuchukue ibra, ya subhanallah, tuwa involve watoto wetu katika kufanya vitu, kwa sababu subhanallah tunaona kwamba tunawapenda sana watoto wetu, ya subhanallah, tunawafanyia kila jambo. Tunapowafanyia kila jambo si kwamba tunawapenda, ya subhanallah, tunawafanya wanazembaa, ya subhanallah, wanazembaa. Maana tunaona Allah subhanahu wa ta'ala angetaka angemjalia Maryam, ya subhanallah, ya angemjalia Maryam akamletea kila kitu, ya subhanallah, mwanzo ange fake yani mimba yake, kwamba angemletea mwanamume, yule mwanamume pengine akasema nitamuoa Maryam, kabla hajamuingilia Maryam labda ashike mimba, watu definitely angekuwa anaolewa, watu wakasema yule mimba ya mume wake. Angetaka Allah angemfekia ama sikumfikia, yani angemstiria, ya ama akamfitia ama akamzibia, Ya subhanallah. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alitaka ili tupate ibra, iwe ni ibra ya subhanallah kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kuamrisha jambo ama ana uwezo wa kuumba kiumbe kwa njia tofauti, ya subhanallah, kwa njia tofauti. Kwa hivyo insha Allah biidhnillah kesho tutaangalia, je, baada ya kutingisha, ya subhanallah, baada ya kujituma, ya subhanallah, je, aliweza kufaulu ya ama aliweza kufanikiwa? Insha Allah biidhnillah kesho tutaendelea na tutaona matunda ya mikono yake ama matunda ya effort yake ya ama ya bidii yake ama kufuata instruction kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha, assalamu alaykum. Subhanak allahumma wa bihamdika, ashhadu anna la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. But.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.